Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Leo nilikuwa namvua pale kwa sababu swali alishindwa kunijibu.
Huyo mwalimu yake
Alishindwa kunijibu swali, lakini kwa sababu mmemtetea nimeondoka. Lakini naamini ipo siku ataingia tena kwenye 18 zangu.
Eti wanasema Mpanzu wa hovyo, yani pale imechukua galasa.
Hayo ni maneno kwa sababu wameshamkosa. Siku zote sungura akishazikosa ndizi zilizoiva anasema sizitaki mbichi hizi. Wakati kashazirukia sana, lakini kashachoka na chini mpaka mchanga pale nyasi zimeondoka pale. Lakini kazikosa anasema hazitaki mbichi hizi kwa sababu tayari kazikosa. Ndio wao Mpanzu alikuwa anamhitaji, lakini anataka kumpe milioni 10, Mpanzu akucheza milioni 10. Hivi Mpanzu kamwajiri kwa milioni 10 inawezekana? Ni kitu ambaye hakiwezekani. Kwa hiyo Mpanzu amekuja sehemu sahihi ya maisha yake, kama alipokuja Yusuf Kagoma, amekuja sehemu sahihi ya maisha yake. Kagoma unaona shughuli anayoifanya Simba. Unaweza kuamini kama ndo Kagoma yule aliyokuwa kule alikotoka Singida Fountain Gate ndio yule? Huyu ni Kagoma mwingine kabisa. Hii ndo Simba. Ukishakuja Simba sawa sawa umekuja baharini. Yaani ukija tu unasafiri na maji, utumii hata nguvu ya.
Na huu ni mwaka wa wana Simba kunenepa.
Huu ni mwaka wa wana Simba. Hata hii misimu mitatu tulikuwa tunakonda kiaina fulani kwa sababu tulikuwa tufanye vizuri ndani, lakini kimataifa bado tulikuwa tunafanya vizuri. Na mpaka sasa Simba ipo kwenye top 10. Sasa hizi tumepangwa kwenye poti draw bado, lakini Simba yuko kwenye poti namba 1. Yaani yupo na bingwa, yuko na mwana finali. Yeye yuko kwenye poti namba 2, muulize yuko na nani? Yaani unaona utofauti wao. Wao wamecheza Champions League, wameanzia hatua ya mchujo. Simba kaanzia hatua ya mchujo. Kaja kucheza hatua ya pili ambayo wakubwa wote wamecheza. Kumaanisha kwamba wao na sisi ni mbingu na ardhi. Lakini kuna watu wanaolazimisha wawe na furaha, lakini hawakuwa na furaha bado. Na naamini mwaka huu ile furaha ya miaka mitatu inaenda kupotea. Watakumbuka ile ya miaka minne ya nyuma ile ambayo sisi tunafanya vizuri home and away.
Hii ndevu inaitwaje?
Hii ni Osama bin Laden style. Hii imezamilia ubabe, imezamilia ubaya na msimu tunafanya ubaya. Umemwona yule nilikuwa naye hapa?
Yaani hizo ni ndevu za ubaya.
Hizi za ubaya umemwona huyo? Hakuna Mwarabu anafuga ndevu kama hivi afu asiwe katili. Yaani ukimwona mtu yeyote amefuga ndevu kama hizi hata akiwa kama mimi mweusi, lakini lazima awe katili. Kwa hiyo sisi tumezamilia ukatili na ubaya, na ndio maana tunaona ubaya umewaingia. Leo sio mtu wa kujisifia eti umepiga timu ya kina mama, unajisifu. Unajisifu kwa timu ya kina mama kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Poa mwanetu.